Karibu mtazamaji, tuendelee kufahamisha mengi kwenye Darubini Ijumaa hii. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa imetoa wito kwa wanasiasa kukoma kutoa matamshi ambayo yanaweza kutumbukiza taifa hili katika machafuko ya kisiasa. Tume hiyo imesema kuwa viongozi wanapaswa kudhihirisha mienendo na maadili ya viwango vya juu kabla ya uchaguzi mkuu ujao na kutumia mikutano ya kisiasa kunadi ajenda zao kwa Wakenya badala ya kuwachochea kuzua machafuko.
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa imekamilisha zoezi la kutambua maeneo ambayo yanakabiliwa na uwezekano wa kukumbwa na ghasia za kisiasa nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Kwa mujibu wa tume hiyo, kaunti 23 zimetambuliwa kuwa na uwezekano wa kukumbwa na ghasia, zikiwemo Kisumu, Uasin Gishu na Nakuru miongoni mwa nyingine.
Counties that are likely to witness, likely, not must, likely to witness election-related violence. As a result of this, NCIC has mapped 23 counties which have been identified as conflict likely hotspot, and these are Kisumu, Mombasa, Nairobi, Migori, Kericho, Isiolo, Lamu, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, Marsabit, Kiambu, Nyamira, Homa Bay, Nandi, Bomet, Murang'a, Kirinyaga, Garissa, Siaya.
Huku ikisema kuwa maeneo yote yaliyotambuliwa yana watu wa kutoka matabaka mbalimbali. Tume hiyo imeanzisha mchakato wa kutoa uhamasisho ili kuwafahamisha wakaazi katika maeneo hayo kuhusu umuhimu wa kuishi pamoja kwa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
We've reached also 662 persons, among these 300 being aspiring political leaders, those who are going to be looking for posts in the next coming general elections. We reached out to them and trained them on these areas of doing things, ask for leadership in a peaceful manner.
Mwenyekiti wa tume hiyo ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa, Reverend Samuel Kobia, alitoa wito kwa wanasiasa kuhubiri amani na kukoma kuwachochea Wakenya kujihusisha na ghasia.
Our observation is that a little earlier on, there was an attempt to deal with the issues and of course, there were promises, etc. But of late, we have seen politicians going personal. This is very dangerous and it should not be allowed. We want to encourage politicians to stay with the issues, with the ideologies, etc., but not to go personal.
Khalid Abdullahi, Darubini.